Kwa sababu tuna takriban wiki kadhaa katikati hapa waliokuwa viongozi kama ninyi muda wao ulikwisha, tukaingia kwenye mchakato wa kuwapata ninyi. Kwa hiyo kuna kipindi kirefu sana wananchi wale wa chini kule kwenye mitaa yenu na kata zenu hawajapata huduma. Kwa tumesema muapishwe leo na leo leo mnaanza kazi. Kwa hiyo kwenye majukumu yenu kuna mambo ya kuzingatia, lazima myajue. Sasa kwa sababu tumeweka ratiba vizuri ya ninyi mtakwenda kupatiwa semina ya kujua majukumu yenu na kujua nini unatakiwa kufanya, nini upaswi kufanya. Kwa hiyo tumekubaliana na viongozi kwamba leo mtakula kiapo tu na kuanza majukumu yenu. Ndani ya muda mfupi tunaandaa semina hiyo ya siku mbili. Maana yake mko 900 na ngapi? 770 kujumlisha 154, 924. Hatuwezi kuacha kundi kubwa kama hili likaenda kuanza kazi bila kuwa na uelewa wa kutosha. Wangapi ni wapya kabisa kwenye uongozi? Nyosha mikono. Wapya kabisa, ndio mara ya kwanza. Najua kundi lingine liko nje. Shusha mikono. Wangapi ni wenyeji wamerudia tena? Lakini kwenye uongozi hakunaga mimi ni mzoefu sana. Mimi najua sana, hapana. Wote tunawapiga brush upya, tunawapa vitendea kazi. Mkienda kwenye mitaa yenu huko mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, uaminifu mkubwa, ili sheria, kanuni na taratibu mkazifuata. Sawa ndugu zangu? Ili ni jiji la kitalii. Tunahitaji mambo ya jiji jiji ndio yafanyike, sio mambo ya kule kwingine. Ujenzi holela hapana. Hatuhitaji tuone mwenyekiti au mjumbe anajihusisha masuala ya nini? Ya rushwa, kwenda kusumbua wananchi, kunyanyua mabega. Mimi sio mwenyekiti, mtanifanya nini? Hapana. Kwa lazima tuwaite, tuje tuwakumbushe nini mnapaswa kufanya na nini mnapaswa kutokufanya. Kwa hiyo wenye viti mpo? Masuala ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu ni kipaumbele namba ngapi? Namba 1. Watu mnaokwenda kuwasimamia na kuwaongoza, hakikisheni maeneo yenu yako salama. Hakikisheni ulinzi na usalama mnatoa kipaumbele. Maana bila usalama kwenye maeneo, shughuli za uchumi na za utalii haziwezi kufanyika. Na sasa hivi mmeona hapo Mheshimiwa Rais kashaingia. Tuna kazi kubwa sana Arusha. Tuna kikao kikubwa sana cha viongozi wetu marais wa nchi kadhaa. Sasa niwaombe kwenda kuanza kazi leo, maana yake mjue tuna ugeni mkubwa kwenye mkoa wa Arusha, na kazi hiyo iko ndani ya jiji la wapi? La Arusha. Kwa mkasimamie masuala ya ulinzi na usalama kwenye maeneo. Lakini jambo jingine ambalo lazima niwaambie leo, kule mliko kwenye mitaa yenu, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana za maendeleo. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana za maendeleo kwenye elimu msingi, kwenye elimu sekondari, kwenye afya. Nendeni mkasimamie miradi hiyo. Wakati mnagombea mlitoka kwenye vyama vyenu. Sawa sawa. Sasa hivi mmeshashinda, mmeshakuwa wenye viti na wajumbe, mko chini yangu. Sasa hivi mnalijua hilo eh? Mko chini yangu, nendeni mkasimamie miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi, mkasimamie. Tumeshaanza kutoa mikopo yale makundi matatu: vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Wanatoka kwenye maeneo yenu. Nendeni mkafanye uratibu mzuri. Tumeshatoa awamu ya kwanza, tunakwenda awamu ya pili, na Mheshimiwa Rais katupa fedha nyingi, zipo za kutosha.
Kwa hiyo mkasimamie hilo. Na pia tuna miradi yetu ya TASAF, nalo mkalisimamie. Wenye viti na wajumbe mna majukumu makubwa ya wananchi. Mwisho kabisa, niwaombe sana mkawe nguzo na msaada kwa waliowachagua. Msiende kuwaomba rushwa, msiende kuwasumbua, msiende mkawa kero kwa waliowachagua mpaka wakasema la, kwa nini tumefanya hivi? Nendeni mkawe tabasamu kwa walio.